Jamani, watu wa Kisesa, Bwana apewe sifa. Kisesa ni watu wazuri sana, wanapenda neno la Mungu. Jamani, watu wa Kisesa, habari za tangu jana? Habari za tangu jana?
Nzuri mno.
Amen. Nina muda mchache leo wa kuhubiri, lakini naleta habari njema kwako. Amen.
Amen.
Ninataka niseme habari za uweza wa jina la Yesu. Ujumbe wangu jioni ya leo ni uweza wa jina la Yesu. Amen. Nitasoma Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 10 hadi wa 12. Biblia inasema, jueni nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama ali mzima mbele yenu. 11. Yeye ndiye jiwe lililodharauliwa na ninyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu waliopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Apewe sifa Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jamani wapendwa, ni jioni ya leo, hebu niazime masikio yako kwa muda mchache tena. Ninataka ninene habari njema. Pengine umesikia habari za kukatisha tamaa, habari za kuvunja moyo, habari za kufedhehesha tangu asubuhi kwenye vyombo mbalimbali vya habari, lakini ashukuriwe Yesu, mimi nimesimama mbele yako ndugu yako, ninaleta habari njema, ninaleta habari za faida, ninaleta habari za msaada, ninaleta habari za neema. Jioni ya leo nina wakati mchache mtu wa Kisesa wa kukuletea neema ya injili katika jioni ya leo, na injili ambayo inabadilisha maisha ya mwanadamu. Tunaona kwenye Biblia walikuwepo watu akina Paulo waliokuwa majambazi, waliokuwa magaidi, lakini walipokutana na jina la Yesu, jina lenye nguvu na uweza, likawabadilisha. Nataka nieleze habari njema, habari za kubadilishwa, habari za kukombolewa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina kubwa.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Yesu alipofika hapa duniani alijitambulisha kwa wanafunzi wake kwenye Yohana sura ya 17, anasema ya kwamba jina lako ulilonipa uwalinde.
Amen.
Ina maana hili jina tunaangalia asili yake. Jina Yesu maana yake ni Yehova Soterio, yaani kwa lugha ya Kiebrania wanaita Yehova Soterio. Sasa Waswahili waka-abbreviate wakapata jina Yesu, na maana ya Jehova ni Mungu ashukaye kuokoa watu wake. Maana wakati wa Musa alipokuwa yupo kwenye jangwa analichunga kundi la Yesu, mke wake, baba mkwe wake, ndipo akakutana. Alipokutana Bwana akamwambia, mimi nakutokea kama Jehova. Ngoja nikueleze, yupo Jehova aliyeshuka kutoka mbinguni akavaa umbo la mwanadamu, naye amekuja hapa duniani, ndiye tunayemtangaza mwenye kubadilisha maisha ya wanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya, haleluya. Ngoja nieleze, palikuwa na kahaba katika jimbo la Galilaya, akakutana na mama mmoja kahaba, naye alikuwa anaitwa Mariamu Magdalena. Huyu mama alikuwa na pepo saba, nazo pepo zilimpeleka kwenye uzinzi na uasherati. Kila pepo alikuwa na kazi yake, lakini zile pepo zote saba zilikuwa zinamkalia. Wanatheolojia wanasema Mariamu Magdalena aliweza kutembea hata na wanaume 30 kwa siku. Alikuwa ni kahaba aliyejulikana katika jimbo la Galilaya, na lakini alipokutana na Bwana Yesu akambadilisha, akageuzwa Mariamu Magdalena akawa mtumishi, maana amekumbana na jina lenye uweza.
Amina, amina, amina.
Apewe sifa Yesu. Jina hili lenye uweza likiingia, ukimwamini Yesu, ndoa yako inakuwa salama, ndoa inawekwa salama na Yesu, kwa sababu alipozaliwa Yesu wakaamrishwa malaika kule mbinguni. Kama unasoma Biblia vizuri, Biblia inasema kwamba wakapiga wimbo alipozaliwa, malaika wakaamrishwa kuimba wimbo kuhusu Yesu amezaliwa. Wakaambia wimbo ulikuwa umetungwa ya kwamba amani iwe duniani kote kwa watu waliowarisia. Ikatungwa wimbo, malaika wakapewa amri ya kuimba ya kwamba amani iwe kwa watu wote. Ingia kwenye maisha ya mwanadamu ndiyo kama hapakuwa na amani, yeye analeta amani, maana ameripoti mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu. Akiripoti ndoa inaenda sawa. Huyo ni waleta wa baba, huyo ni waleta wa baba. Kwa kuwa umekataa mke wako kuokoka, mauti iko karibu na wewe. Ninavyo vigezo vya kueleza hivyo, ninavyo vigezo vya kueleza hivyo. Kama wewe baba umeoa wanawake wawili ama zaidi ya wawili, basi umeingiza ukoo wako kwenye mauti. Apewe sifa Yesu.
Amina.
Palikuwa mama mmoja akaeleza, akaona mume wake anataka amuweke vizuri ili atulie. Alimuona hajatulia, akataka amuweke vizuri. Mwaka wa 2009 haya akawaendea waganga, maana waganga huwa mnawaamini wakati wenyewe wamekomea darasa la pili, wewe umesoma la nne, lakini bado uko chini ya mganga wa kienyeji, naye ni mchafu wala hajui kuoga, lakini unaenda daktari mzima unatulia kwa mganga wa kienyeji. Ngoja nikueleze jioni ya leo, yupo Yesu ambaye anaganga ndoa za watu, anaganga maisha ya wanadamu. Kama ukimwamini Bwana Yesu, yeye anabadilisha maisha ya wanadamu. Ndio maana watu wanaona tumebadilika. Hello! Jamani, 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 amani yote, amani yote. Nimeleta habari njema, ni ndugu yako.
Amina.
Habari njema naeleta uwezo wa jina la Yesu. Huyu mama akaweka dawa, akapewa na ndugu, kumbe walikuwa hawampendi. Peleka hospitali ya Sumbi, akakaa siku kama tatu hivi akafa. Akawa amefika mume wake. Yeye alitaka amani, akaenda kwa waganga wa kienyeji. Napenda nikutangazie ya kwamba yupo mfalme wa amani, naye ni Yesu Kristo. Yeye jina lake, yeye ni Mungu mwenye nguvu, ni Baba wa milele. Hello! Bwana Yesu apewe sifa, apewe sifa, apewe sifa Yesu. Haleluya! Ngoja nieleze, niko kwenye uwezo wa jina la Yesu. Wakati Musa ametokewa na Mungu, akaambiwa akawaleta wana wa Israeli awatoe Misri, awaongoze. Akamuuliza jambo la kwanza Musa alilomuuliza Mungu, wewe ni nani? Akamwambia, nenda ukaeleze wana wa Israeli ya kwamba mimi niko ambaye niko, nimekutuma. Haleluya, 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 haleluya. Ngoja nieleze, napenda nilete habari njema kwako. Hata siku ile nilisema, alipotamka Mungu kwamba niko ambaye niko, waambie amenituma, alikuwa amemaanisha kwa Kiebrania ndio jina la Yesu. Ni jina ambalo Paulo anasema linapita majina yote, liko over all principalities, yani liko juu ya falme zote. Kwa hiyo hili jina, ngoja tulia kidogo nilifafanue. Hili jina lenyewe linatawala mbinguni, likitajwa mbinguni panatetemeka, likitajwa hapa duniani panatetemeka, likitajwa, halo, apewe sifa Yesu, apewe sifa Yesu, likitajwa hata kule kuzimu kunatetemeka. Ni jina lenye uwezo, ni jina lenye mamlaka, ni jina lililobeba uhuru. Apewe sifa Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Wakati ninahubiri Mwandika Kigoma, kuna sehemu moja hapo huko Kigoma, kama unaelekea barabara ya kuelekea Kasulu, utakutana mji mmoja unaitwa Mwandika. Nikakumbana na ubishi mmoja, wanasema ya kwamba Yesu ameniita. Wakati nimemaliza kuhubiri, wakauliza, Yesu unatuelezaje? Yesu ni Mungu au si Mungu? Nikawaambia siwezi nikajibu mimi swali hilo. Ukitaka swali hilo, tulia tulia kidogo. Ukitaka swali hilo wakulijibu, muulize Mungu aliye hai. Maana alipobatizwa Yesu, alipotoka majini, sauti ikatoka mbinguni inasema, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikieni yeye. Haleluya, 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 haleluya.
Amina, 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 amina. Amen.
Wa kwanza kusema kwamba Yesu ni mwana wa Mungu ni Mungu mwenyewe. Kama ni mtu amwekee kosa Mungu, na kama unamwekea kosa Mungu ndiye aliyekuumba. Apewe sifa Yesu.
Haleluya. Iko hivi. Namba 2 nikamwambia nendeni mkamuulize malaika Gabrieli alipotumwa kuleta taarifa, akasema ya kwamba salamu mama, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote. Wengine ikawa sala tena. Hiyo si ilikuwa salamu. Bwana apewe sifa, Bwana apewe sifa, Bwana apewe sifa, Bwana apewe sifa. Apewe sifa Yesu. Anatoa salamu. Anasema utamzaa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, ataitwa mwana wa Mungu aliyeko juu. Yule ndiye alieleza malaika Gabrieli. Kama ni kushutumiwa, ashutumiwe malaika Gabrieli. Nendeni mkamuulize huyo kama utampata mbinguni au kama yuko kwenye anga, nenda ukamuulize Gebo. Eti mapasta mnasemaje? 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 Apewe sifa Yesu. Haleluya. Namba 3. Nikamwambia mtafuteni Petro, kwa sababu Yesu alipouliza kwamba je, watu wanasemaje, wakasema wengine wewe ni kama Elia, wengine wakasema wewe ni kama Yeremia, wewe ni kama miongoni mwa manabii. Lakini Yesu akauliza, nyinyi mnasemaje Kisesa? Petro akasema wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Na Yesu akasema mwili na damu havijakufunulia isipokuwa Baba aliyeko mbinguni amekufunulia.
Amina, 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 amina.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen.
Huyu ndugu yake na huyu kazi tukaimaliza. Hata sasa yupo ni mzima. Watumie mkutano wa neema. Asante Yesu. Yes. Oh, neema. Walika uwezo wako. Oh, narudi tena Yesu. Yes. Hebu tafakari. Jaribu kutafakari sasa. Neno haliwezi likaja bure. Nami ni wapo ambao limewagusa. Hata ujaribu kujikausha, lakini nafsi bado inaimba. Yule ambaye nafsi yake inaimba juu ya neno lililopita jioni ya leo, na anaona Bwana na nguvu ya msalaba inahitajika iwe msaada kwake, anaweza akapita mbele. Naweza kupita mbele, naweza kupita mbele, naweza kupita mbele bila kuangalia jirani yako anasemaje, bila kuangalia ndugu yako anasemaje, bila kuangalia cheo ulicho nacho, bila kuangalia chama ulicho nacho, bila kuangalia dini uliyo nayo. Maadamu neno la Bwana umelisikia na limepenya mpaka kwenye nafsi yako, pita mbele. Bwana ana haja na wewe. Bwana ana haja na wewe. Bwana Yesu ana haja na wewe. Unaweza kupita mbele, unaweza pita mbele. Haya, mliopita mbele, funika macho sasa, nataka niwaongoze sala ya toba. Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu aliye hai, wapo watoto wako wamepita kwenye madhabahu hii, nao wameamua siku ya leo kukugeukia wewe, na wamekupa maisha yao uwe Bwana na Mwokozi wao. Kwa jina la Yesu aliye hai, niko kinyume na vifungo vyote vya kila aina, vifungo vya nguvu za giza, vifungo vya pepo wabaya, vifungo vya majini, vifungo vya mizimu, vifungo vya kichawi, vifungo vya adui, kwa jina la Yesu aliye hai, Kwa jina la Yesu aliye hai, ninakung'oa, ninakung'oa nafsi iliyoibwa, iliyoibwa nafsi, kwa jina la Yesu aliye hai, toka! Umeificha kwenye makaburi, kwa jina la Yesu aliye hai, toka kwa jina la Yesu. Ninairudisha toka makaburini kwa jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka katika jina la Yesu aliye hai, jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Aya, wewe kama umo mzimu, kama pepo umo, vifungo vya adui, kama upo, lipo jina, lipo jina, pitalo majina yote, kwa jina la Yesu aliye hai. Sogeza kwa mara ya mwisho, sogeza hapa, katika jina la Yesu aliye hai. Haya, moja, mbili, pepo unanishauri na ile nafsi umeificha kwenye makaburi, kwa jina la Yesu aliye hai, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina. Haya, peleka. Yeye alidhihirika ili azivunje kazi za Ibilisi. Haya, moja, mbili, uliyemo kwenye tumbo umepanda kwenye kifua, yeye amedhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Haya, ilizi iliyofungwa kwenye kifua, iliyofungwa kwenye kifua, na achilia nguvu, moja, mbili, pigwa kwa jina la Yesu, toka, toka kwa jina la Yesu. Haya, moja, moja, mwache huru, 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 mwache huru kwa jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu, toka, toka. Haya, wewe nani? Yeye alidhihirishwa, alikaa kaburini siku tatu, siku ya tatu akafufuka, akasema anazo funguo. Haya, moja, mbili, kwa jina la Yesu, toa kilichoko kwenye kifua, kilichowekwa kwenye kifua, king'oa haraka, ng'oa haraka, hapo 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 hapo, kilichowekwa kitoe haraka, toa, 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 moja, mbili, tena, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Hawafunguka katika jina la Yesu aliye hai, funguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe mbegu, panda baya, panda baya, hujapandwa na Baba wa mbinguni. Wewe panda baya, panda baya, kifua, uko kwenye kifua, uko kwenye kifua, uko kwenye kifua, pando baya, katika jina la Yesu aliye hai, toka, toka kwa jina la Yesu. Hama, mwachie, achia, achia, hama kwenye kifua hapo, katika jina la Yesu aliye hai, toka, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu aliye hai, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yeye alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Tangazo kama ilivyotangazwa na mchungaji, kesho ibada iko mahali hapa.